Ya Mungu, tamweleza nini huyo mzee mpaka anielewe? Da! Faza!
Vipi?
Ah, kwema bwana Faza, japo sio kwema sana.
Ah, sasa naona unakuja unasimama tu mlangoni.
Ndio nilitaka nipige hodi, bahati nzuri nao umetoka, yaani kama tumesense damu.
Ah, niambie.
Sasa bwana Faza, kwanza nianzie mbali kidogo. Ilikuwa usiku wa jana, tuseme kama mida ya jioni hivi, yaani sio usiku sana, mida ya jioni kuanzia saa 12 kwenda saa 1 nilikuwa kijiweni, wenzangu wote waliondoka na abiria, muona bwana, lakini nikabaki mimi mwenyewe na nakumbuka sijakupigia simu, si ndio? Waga nakupigiaga simu bwana Faza, hela imepatikana, na jana nilikuwa nimepata hela kinoma. Sasa kuna mida fulani nilikuwa nasikilizia nikalale, yaani nije huku afu nikalale, umeona bwana. Sasa nilivyobaki mwenyewe ya Mungu, sijui nikuelekeze Faza, hii kesi ishakuwa ngumu hapa, itabidi tu nimwambie ili ajue. Umeona bwana Faza? Sasa nilikimbiza abiria, walikuwa wengi, nimebeba abiria mpaka
Bana, nisikilize. Mimi nilikuwa natoka na safari zangu
Da.
na kuona umekuja hapa. Sasa naona cha maana hauna unachoniambia, unanihadisia story tu, nakaa na kusikiliza.
Si umeona hata elementi sina, waga nakujaga na elementi, lakini leo nimekuja hivi hivi. Ujiulize ushangae, nimekuja hivi hivi leo, elementi yenyewe sina, nayo imeenda. Yaani ya Mungu, hii kazi ngumu sana. Sasa jana nimeishia wapi kwenye jioni? Jana jioni nilivyokaa pale akaja mtu mimi simfahamu, lakini alipokuja pale akanambiaje, kijana, samahani. Nikamwambia bila samahani, niambie. Akaniambia hivi, nilikuwa naomba uniazime bodaboda yako, naendea nayo hapo na kurudishia. Ehe.
Ukamwazima.
Mi nikamwazima. Yaani kwanza kama tuko pamoja hivi, kama uliniona hivi. Sasa nilipomwazima akaniambia anarudi, lakini sasa matokeo yake ya Mungu, toka alivyoondoka mpaka muda huu jioni hii ya leo nakuja hapa Faza, pikipiki haijarudi.
Sasa
Yaani sasa ndo najiuliza, je, ameiba au ameamua tu?
sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize,
Na huyo jamaa sio kwamba namjua.
nisikilize basi, nisikilize. Hebu kaa chini.
Wapi? Nikae chini.
Umeona ilivyokuwa ngumu kufuata maelekezo ya mtu anakukwambia tu kunya hapo.
Sasa mzee, ninyi hapa hadharani watu wanapita hapa nje na kunyaje hapa mzee?
Lakini kaja mtu kwa sababu ile pikipiki sio yako, kama ilivyokuwa mdanyo huo ni wa kwako, mimi nakwambia unye utaki, maanake unajua ni makosa. Kaja mtu kwa kuwa pikipiki sio ya kwako, kakwambia niazime na umjui ukamwazima. Nitakuanika,
Yaani Faza,
nitakuanika, nitakutwanga, nitakula chura, nitatupa hapa, mchele nitapika kule.
sasa ndo nimekuja tuongee ili
Sina maongezi na wewe. Mimi cha kwangu akipotei hivyo, unanitengenezea lugha.
Yaani ipo hivi Faza.
Mimi ni mtoto wa Saigoni. Wewe unapajua Saigoni?
Saigon mimi sipajui.
Sasa waulize watu wote, babu yako unaye? Babu yako, babako yupo?
Babu yupo, yupo.
Nenda kamuulize Saigoni ni wapi, atakwambia hapo ndo sehemu ambapo baraza la mawaziri Na rais ajaye anapangwa hapo. Mimi pale kwetu 9264, ukienda pale utakikuta kiti changu.
Yaani umesikia?
Unaniletea dharau, unaniletea dharau, nitakuanika, nitakuanika,
Ah, sio dharau. Ah, yaani hivi Faza, ungenisikiza na ungenisikiza na
nitakupepeta, nitakutwanga, nitakula. Yaelewe sana maneno hayo.
yaani
Nenda katafute pikipiki yangu niletee,
yaani Faza, mimi ungenisikiliza basi kidogo, umeona?
nitakuua.
Yaani umesikia yule
Hey, hey.
jamaa wakati
Nisikilize bwana, mimi najua hivyo Viswahili vyote, umenielewa?
yaani
Ulikuja hapa nikakupa mkataba wa masharti yangu, sijakupa mkataba?
Mkataba ulinipa na maelezo yapo, ila sasa mi nilikuwa naomba tushirikiane.
Hauna maelezo? Akili yako inakutuma mie bosi, pikipiki ni kitu kidogo, kwa hiyo bora ukitoe kwangu kiwe cha kwako, si ndio? Mimi sikupeleki polisi, wala pikipiki yangu haijapotea. Pikipiki yangu utanipa wewe, atanipa babako, atanipa babu yako, atanipa mjombako, mtanipa ukoo mzima na kailete we.
Faza, yani pikipiki, yani umesikia ile pikipiki ndo najiuliza, yani imeibiwa au atanirudishia baadaye? Maana
Hayo kajiulize. Mimi natoka hapa hapa, mimi natoka, unanielewa?
Faza, pikipiki eh.
Nikirudi nikukute wewe na pikipiki yangu,
Sasa ndo najiuliza hapa.
sikufungi, sikupeleki polisi, sikutafuti, nikukute hapa na pikipiki yangu lemda shodeti but
Yaani ngoja basi kwanza Faza, yaani wewe ungenisikiza na mimi ndo hapa napojiuliza yule jamaa,
fanya nilivyokuagiza. Ninaweza kufanya chochote popote. Unitapeli mimi, uwezo huo una.
yaani Faza, mi sio kwamba nakutapeli, pikipiki imechukuliwa kweli, lakini yule jamaa nikisema hivi tuanze kumtafuta, mi na wewe tumtafute, mi namjua vizuri kwa sababu hata sura yake nimeikalili,
Unanielewa, unielewi? Eh, mimi nimtafute mtu, yaani pikipiki yangu umpe wewe rafiki yako, mkapanga mipango mkauze.
sio rafiki yangu.
Mimi unavyoniona hivi, mimi sio mzee ujue hivyo. Nimekwambia mimi mtu wa Saigoni, nikutajie mimi rafiki zangu utakaa hapa we wewe.
Yani Tungeshirikiana tuipate hii pikipiki mzee wangu. Yaani mimi hata tukisema tunaenda polisi, mi nawaelekeza polisi, bwana polisi.
Ushirikiano ndio maana ukashindikana wa inspekta na Juma Nature. Siwezi kushirikiana na wewe. Katafute pikipiki yangu niletee.
Yani hivi.
Nimemaliza, mi natoka, nikukute hapa na pikipiki yangu.
Haya
Hmm?
ya Mungu. Ila yule jamaa akisema tumpeleleze, mi namjua kwa sura yake.